Sana nyumbani mwa Bwana. Karibuni kwa ibada hii takatifu ya siku ya Bwana ya pili kabla ya Pasaka, na tuianze ibada katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amin.
Mezani pa Bwana tumepewa Zaburi ya 123. Zaburi ya 123. Wewe uketie mbinguni, kama vile macho ya watumishi kwa mkono wa bwana zao, kama macho ya mjakazi kwa mkono wa bibi yake, hivyo macho yetu humwelekea Bwana Mungu wetu hata atakapoturehemu. Uturehemu, e Bwana, uturehemu sisi, kwa maana tumeshiba dharau, nafsi zetu zimeshiba mzaha wa wenye raha na dharau ya wenye kiburi. Amini. Tafadhali washarika, naomba tuketi.
Sababu ya dhambi na makosa yetu aliteseka Yesu pale msalabani. Kwa sababu ya dhambi na makosa yetu alilia, Eloi, Eloi, Eloi lama sabakitani, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Alilia, Eloi, Eloi, Eloi lama sabakitani, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Alichomwa mkuki ubavuni, damu na maji vilitoka, alivikwa taji ya miba ili mimi nipone. Alichomwa mkuki ubavuni, damu na maji vilitoka, alivikwa taji ya miba Yesu ili mimi nipone. Bwana aliteseka msalabani, oh, alichubuliwa kalala, alitemewa mate na kwa kupigwa kwake aliteseka Mwokozi wangu, lalala, alitemewa mate na kwa kupigwa kwake, adhabu ya dhambi imekwisha, lalala, alitemewa mate.
Pamoja nasi kwa kusikia neno lako.
Kwako Bwana. Sisi ni nani hata leo tupo kwako Ebeneza?
Na tafakari hii ya neno ikapate kutufundisha na kutujenga, ipate nafasi katika maisha yetu.
Sisi ni nani hata leo tupo chini ya neno lako Bwana? Hatustahili Bwana, bali ni kwa neema yako tu ya ajabu, bali ni kwa upendo wako wa ajabu Bwana.
Roho Mtakatifu ukafanye mbegu njema ikakue, ikamee, ikapate kutuzalia matunda. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu.
Ni wewe Bwana unastahili.
Amen. Wapendwa, tumepewa kusikia habari njema kutoka Timotheo wa kwanza sura ile ya pili aya ya kwanza hadi ya 6. Timotheo wa kwanza sura ile ya pili aya ya kwanza hadi ya 6. Imeandikwa hivi: basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahili. Hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu, ambaye hutaka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu, ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote, utakaoshuhudiwa kwa majira yake. Amina. Tuketi. Wapendwa ndugu zangu, ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Salamu za kwanza zimeshatolewa, ambazo zimetolewa na mchungaji Kibanga, salamu za UEM. Naamini watu wa Mungu mnafahamu UEM, na mchungaji ameieleza vizuri, Mashariki na Pwani na dayosisi hii ya Kaskazini Mashariki ni wanachama, kwa sababu sisi tuna historia moja ya kimisionari. Injili ilipoingia Tanzania, Waluteri wa kwanza walifika Zanzibar, wakafika Dar es Salaam. Baada ya kuanzisha kazi hapo, wakatamani kwenda bara Bukoba, wakati ule ilikuwa inaitwa bara Bukoba. Na katika mwelekeo wa kwenda bara Bukoba wakapita Tanga, na hawakupita bure, wakaanzisha kazi ya Injili Tanga, na baadaye wakafika Bukoba. Sasa wamisionari hao ndio waliotuunga sisi katika umoja wa UEM. Ndio maana dayosisi zingine hazimo, hizi zipo katika UEM kutokana na historia yetu. Bwana Yesu asifiwe. Basi nilete salamu kutoka dayosisi ya Mashariki na Pwani. Uongozi wa dayosisi unawasalimu sana, na wanajua tuko hapa, na baadhi ya viongozi wa dayosisi tuko nao hapa katika dayosisi hii. Nilete salamu kutoka katika jimbo la Kusini. Nimesikia ni mchungaji kiongozi wa jimbo la Kusini. Jimbo la Kusini kwetu sisi ni nusu ya dayosisi ya Mashariki na Pwani. Kwa wale wanaofahamu.
Wilaya sita zilizoko kusini, manake wilaya ya Rufiji, wilaya ya Kibiti, wilaya ya Mafia, wilaya ya Mkuranga, wilaya ya Kigamboni na wilaya ya Temeke. Unaweza kuona upana wa hilo eneo. Niwaletee salamu pia kutoka nyumbani kwangu. Yule mama mwenye nyumba pale nilipopanga amewasalimia sana. Naomba mpokee salamu hizo. Wapendwa wangu, leo siku ya Bwana ya pili kabla ya Pasaka. Somo tumelisikia, Timotheo wa kwanza 2:1-6. Lakini pia kuna kitu ambacho kinatuongoza kinachosema Yesu ni mpatanishi. Na tuliposikia kwenye somo hili kuna aya moja imesema kwa waziwazi, ile aya ya 5, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Yesu Kristo. Tupo katika kipindi cha Kwaresma, tunapata neno hili, habari ya upatanishi ambao tunaupata kwa Yesu Kristo. Paulo anamwandikia kijana wake Timotheo, anamwambia maneno haya: kabla ya mambo yote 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 kabisa, nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya watu wote. Baba mchungaji, somo hili ni pana sana na saa 3 ndio imeingia, na mimi nataka nichemke hapa. Yaani ningekuwa mwalimu sasa ndio ningeanza kuandika mstari na kupigia mistari hapa. Habari hii ya Paulo anapomwambia Timotheo, kabla ya mambo yote anaweka mambo haya manne: nataka dua na sala na maombezi na shukrani kwa ajili ya watu wote. Sasa haya mambo manne haya tungekuwa na semina ya wiki nzima. Paulo anataka kabla ya mambo yote, nani hakusema mambo gani, anasema mambo yote. Umeamka asubuhi, naamini ulifanya sala, si ndio? Anataka kabla ya mambo yote. Ukiingia ofisini, nategemea mpendwa, unafanya sala kwenye ofisi yako. Ukiingia darasani, kama wewe ni mwanafunzi, naamini unafanya sala. Watoto wetu tunawafundisha usile kabla ya kufanya sala, unaombea chakula hicho. Ndiyo fundisho hili ambalo kwa kweli tumelelewa katika hili. Ukiona mtu analegaalega,
Na jumuiya
basi hayuko sawa sawa, kwa sababu fundisho hili sio jipya.
itafanyika Jumamosi ya tarehe 27 mwezi wa 3 2021 kuanzia saa 4 asubuhi.
Wengi hapa mmepita Sunday school kama watoto hapa wazima, mmepita kwenye kipaimara, lakini pia mlipokuwa watu wazima mmeendelea kujifunza neno la Mungu.
Baada ya semina, viongozi hupewa majukumu.
Kwa hiyo mambo haya tunayosoma sio mageni. Nilipokuwa nikisoma somo hili, nilipokuwa nikitafakari, nikaonyeshwa uwanja mpana, halafu nikashindwa kuchagua sasa nasema nini na watu wa Mungu. Lakini niseme machache tu ambayo nimeonyeshwa. Leo Jumapili ya kwanza tunasali, Ya Rais wetu Magufuli, sio? Jumapili ya kwanza kaunganisha na somo hili. Tumeona katika uongozi wa Magufuli, katika kila kusanyiko kubwa akikutana na wananchi, viongozi wa dini walikuwa wanafanya sala. Uongo kweli? Uongo kweli, watu wa Mungu? Si mlikuwa mnaona kwenye vyombo vya habari, kabla hawajafanya kitu chochote, viongozi wa dini wanafanya sala. Wale watu wenye umri mkubwa, mnafahamu serikali zilizopita walikuwa wanafanya hivyo,
Kazini watapokelewa kazini tarehe 28 mwezi wa 3 2021 katika ibada ya pili.
walikuwa hawafanyi. Lakini leo mpya, mambo yote makubwa ya nchi kabla hayajafanyika, viongozi wa dini wanafanya sala.
Sita, tutakuwa na kikao cha viongozi wa kwaya zote Jumatano tarehe 24 mwezi wa 3 2021 saa 11:30 jioni mara baada ya ibada ya kanisa.
Wakati mwingine kuna mambo makubwa yanafanyika Ikulu, walikuwa wanaitwa waheshimiwa watumishi hao wa serikali mbalimbali, lakini alipokuja huyu, hata viongozi wa dini walikuwa wanaitwa Ikulu, matukio makubwa, na kabla hajafika wanafanya sala.
Viongozi mpokee mnapokosa. Saba, huduma ya chakula cha Bwana kwa wazee na wagonjwa itaendelea juma lijalo kama ifuatavyo.
Natamani sana taifa hili liendelee kumtanguliza Mungu katika mambo yote kama anavyosema Paulo. Kabla ya mambo yote, nataka dua na sala na maombezi na shukrani. Wapendwa ndugu zangu, tusifanye mambo yetu bila kumwomba Mungu. Tusifanye mambo yetu kwa utashi wetu wenyewe. Tufanye kwa kumtegemea Mungu, kwa kumuomba yeye. Ikiwa jambo lako ni jema, linafaa mbele za Mungu, huwezi kusahau kumuomba. Lakini utakuwa unafanya mambo yasiyofaa ya giza, huwezi kuwa na ujasiri wa kuomba. Tuombee mambo yetu. Ndicho anachotuambia Paulo. Tuombee mambo yetu, lakini tuombee nchi yetu, iko pale. Tuombee viongozi wetu, iko pale. Anasema zifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahimilivu. Sasa tumepata serikali mpya, rais inawezekana akapanga na yeye safu yake. Watu wa Mungu, tusiache kuomba. Mambo hayawezi kwenda yajiendee yenyewe, lazima sisi Wakristo tuyaongoze kwa njia ya maombi, kwa njia ya sala. Katika ulimwengu wa roho tupigane hivyo vita na tuupate ushindi katika ulimwengu wa roho, ili anapokuja kutokea nje yatokee yale ambayo tayari sisi tulishayaatamia katika ulimwengu wa roho. Yasitokee tokee tu kwa bahati mbaya. Bwana asifiwe. Hivi mnanielewa? Maana nimebadilisha maeneo, inawezekana nikawa nahubiri kama watu niwazoea, kumbe nimewaacha. Tuko pamoja watu wa Mungu. Tunakumbushwa leo Kristo ni mpatanishi. Upatanisho lazima ziwepo pande zaidi ya mbili ambazo zimetofautiana, pande zaidi ya mbili, na awepo mtu ambaye hana upande, ambaye atakaa katikati yao na kuwasikiliza na kusema nao na kuleta huo upatanisho.
Yesu Kristo ni mpatanishi. Sasa tujitazame, kama Yesu Kristo ni mpatanishi wetu, kuna nini hapo kilichopita? Katika historia ya mwanadamu tunafahamu mwanadamu alianguka kule Edeni. Alianguka dhambini, hakutii sauti ya Mungu, hakutii maagizo aliyoagizwa na Mungu. Mwanadamu amejitenga na uso wa Mungu. Mwanadamu amepotea milele, amepoteza umilele, anakufa. Kristo amekuja kuwa mpatanishi, amekuja kuondoa hatima hii ya mwanadamu inayomzunguka. Amekuja kumuokoa mwanadamu na dhambi. Amekuja kumuokoa mwanadamu na kuwa mbali na Mungu, amlete tena mbele za uso wa Mungu. Amekuja kumuondoa mwanadamu, kumrudishia tena umilele, asife tena. Nani atakataa kupatanishwa? Katika wema huu na baraka hizi, nani atakataa kupatanishwa? Kwaresma hii ni wakati wa upatanisho, upatanisho na Mungu. Na upatanisho huu unaendana na kuacha, sio kuacha ule mwenendo wa kale usiofaa, kuacha dhambi. Kwaresma ni kipindi cha kutubia, kuacha dhambi, kujifunza kuacha dhambi. Na ikipita Kwaresma tunakuwa tumezoea kuacha dhambi, tunaishi maisha ya utakatifu. Haleluya! Ndiyo ni kipindi kinachokuja kila mwaka, manake tujifunze kuacha dhambi, na inapokwisha Kwaresma tusonge mbele katika utakatifu. Uko tayari kupatanishwa? Uko tayari kuacha? Miaka ile ya nyuma sio mingi sana. Nakumbuka nyinyi watu hapa mlikuja hapa, nilihubiri kwenye kanisa lile dogo, sio miaka mingi, kama miaka 6 hivi nilikuwa nilihubiri hapo. Nilikuja na kwaya ya Keko, nikiwa mchungaji wa Keko, sio miaka mingi. Lakini kabla sijawa Keko nilikuwa kwenye usharika mmoja unaitwa Ukonga. Sasa nataka kuwapa simulizi hii kutoka Ukonga. Jumapili moja tuliingia ibadani, tulikuwa na kwaya kutoka usharika wa Segerea, tulikuja kusali pale kwaya kuu. Na baada ya ibada ya kwanza wageni wale wakapelekwa pale kwenye kanisa la Ukonga. Nyuma ya kanisa kuna nyumba ya mchungaji, na miaka ile tulikuwa na miti mikubwa pale mbele ya nyumba, na mimi niliweka baadhi ya makochi kwenye baraza na watu walikuwa wanapenda kukaa pale. Kwa hiyo wenyeji wakaandaa chai kwenye baraza ya mchungaji, wakaweka viti kwenye ile miti kule kwenye kivuli, wakawa wanapata chai. Sasa nilikuwa na mjukuu wangu mdogo, nadhani alikuwa na kama miaka 2 hivi, alikuwa anaenda kwenye chekechea ya kanisani pale. Aliposikia zogo huko barazani, kwa sababu alikuwa kadogo, akaenda kuangalia ile zogo hapo nini. Mlango umefungwa. Akapanda kwenye viti vya ndani, akafika kwenye dirisha, akapanda kwenye grili, akasimama. Wale walioko barazani wamekaa kwenye viti pale wanakunywa chai, hawakumuona. Kwa hiyo akaangalia watu wanapokunywa chai, akapiga kelele, akawaambia, acha pombe, acha pombe, acha pombe. Watu wakashtuka, sauti inatokea nyuma, wakageuka, wakaona kitoto kinaning'inia kwenye dirisha kinawaambia acha pombe, acha pombe. Wakaanza kuulizana, jamani, kuna mtu anapiga vyombo hapa? Sikilizeni, unabii unatoka hapo.
Wengine wakaanza kuchokoza, unasemaje? Acha pombe, acha pombe. Sasa mjukuu wangu ndio alikuwa anajifunza kuongea. Wenzao alipoona wanatumia vile vikombe, ndio vikombe vyao vya chekechea. Sasa akaona wivu, watu wazima wanatumia vikombe vyetu vya chekechea, akawa anawaambia acha kikombe, acha vikombe hivyo vya chekechea. Lakini kwa sababu hawezi kuongea, kikombe alikuwa anaita pombe. Kwa hiyo anaambia acha pombe, acha pombe. Lakini pamoja na mtoto yule kukosea lugha, watu wazima walipata message sahihi kabisa, acha pombe. Wako watu ambao kwa kweli walikuwa wanalemewa, kwa hiyo wakasaidiana, jamani, mpaka mtoto anasema mbona hambadiliki? Mpaka mtoto mdogo kawajuaje? Mbona hamsikii? Wakati wa kubadilika. Na madhabahu hii inasema na nyinyi washarika siku zote, kila mnapoingia ibadani hapa, si mimi tu, siku zote mtu anasimama hapa anasema yale yanayosemwa tunayafanyia kazi, yale yanayosemwa katika madhabahu hii tunatoka nayo mlangoni pale, tunaenda kuishi katika hayo. Ndugu zangu, Kwaresma hii ni Kwaresma ya kuachilia. Upatanisho upite. Fungua moyo wako ukubali. Sisi wachungaji huwa tunafanya usuluhisho wa mashauri mbalimbali napeleka ofisini kwa mchungaji. Wakati mwingine mpaka mashauri ya ndoa. Mnakaa masaa na masaa. Kuna watu wameweka kifungo moyoni hao. Baadaye unajiuliza, sasa wewe usiposamehe utaingia mbingu ya nani? Kwa sababu sisi sote ni wenye dhambi tuliosamehewa. Kwa nini tusijifunze na sisi kuachilia na kuwasamehe wengine? Kwaresma hii ni Kwaresma ya kuachilia. Kwaresma hii ni Kwaresma ya kujifunza kuomba. Kwaresma hii ni Kwaresma ya kujifunza kuombea. Yako mambo mengi ya kuombea, yawe ya kitaifa, yawe ya kifamilia, yawe ya kwako binafsi. Kwaresma hii ni Kwaresma ya kujifunza. Paulo anasema kabla mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani. Mungu atubariki.